Kwa majina naitwa Veronica Nsajigwa Mwampondele, mimi ni mwanafamilia wa Kibegi cha Makombe. Kwanza kabisa napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi wa goli 2-1. Maana wanasimba tulishakata tamaa, ila Kibu Denis ametupa furaha kwa mara nyingine tena, mashabiki wa Simba kwa kupata goli la dakika za jioni kabisa.
Ushindi huu unaashiria nini?
Ushindi huu unaashiria mafanikio mazuri huko mbele ya safari. Tunaamini tutaenda vizuri shirikisho na tutapiga hatua, tutafika mbali sana. Mechi zetu za mbeleni zilizosalia ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza, cha pili kocha pia haangalie kufanya sabu, maana yake sabu zake anachelewa kuzifanya. Kwa hiyo inabidi akiona kwamba wachezaji kuna sehemu wamezidiwa, inabidi afanye sabu kwa wakati. Hiyo pia itakuja kutukosti kwa mechi za mbeleni akiwa mzembe wa kufanya sabu kocha.
Sawa sawa.
Yeah.
Watani wenu wa jadi pia unawazungumziaje kwa namna moja nyingine?
Bwana, watani wa jadi waongeze jitihada za kucheza kwa mawasiliano.
Watani wa jadi?
Kwa hiyo Mungu akiwajalia mechi zilizobakia wanaweza wakaendelea mbeleni.
Sawa sawa.
Yeah.
Chochote cha kuwashauri klabu yako, wanachama na mashabiki pamoja na viongozi?
Tusivunjike moyo, tuwe na ushirikiano kwenye matatizo na furaha, tuendelee kushirikiana.
Mechi ya leo mmeonekana mmepata ushindi lakini kwa mbindo sana. Shida?
Waarabu walikuwa wanataka tusuluhu bwana, maana wanapoteza dakika nyingi pale uwanjani, badala wakishaona wamedonda. Kwa majina naitwa Veronica Nsajigwa Mwampondele, mimi ni mwanafamilia wa Kibegi cha Makombe. Kwanza kabisa napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi wa goli 2-1. Maana wanasimba tulishakata tamaa, ila Kibu Denis ametupa furaha kwa mara nyingine tena, mashabiki wa Simba kwa kupata goli la dakika za jioni kabisa.
Ushindi huu unaashiria nini?
Ushindi huu unaashiria mafanikio mazuri huko mbele ya safari. Tunaamini tutaenda vizuri shirikisho na tutapiga hatua, tutafika mbali sana. Mechi zetu za mbeleni zilizosalia ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza, cha pili kocha pia haangalie kufanya sabu, maana yake sabu zake anachelewa kuzifanya. Kwa hiyo inabidi akiona kwamba wachezaji kuna sehemu wamezidiwa, inabidi afanye sabu kwa wakati. Hiyo pia itakuja kutukosti kwa mechi za mbeleni akiwa mzembe wa kufanya sabu kocha.
Sawa sawa.
Yeah.
Watani wenu wa jadi pia unawazungumziaje kwa namna moja nyingine?
Bwana, watani wa jadi waongeze jitihada za kucheza kwa mawasiliano.
Watani wa jadi?
Kwa hiyo Mungu akiwajalia mechi zilizobakia wanaweza wakaendelea mbeleni.
Sawa sawa.
Yeah.
Chochote cha kuwashauri klabu yako, wanachama na mashabiki pamoja na viongozi?
Tusivunjike moyo, tuwe na ushirikiano kwenye matatizo na furaha, tuendelee kushirikiana.
Mechi ya leo mmeonekana mmepata ushindi lakini kwa mbindo sana. Shida?
Waarabu walikuwa wanataka tusuluhu bwana, maana wanapoteza dakika nyingi pale uwanjani, badala wakishaona wamedondoka inabidi wainuke, wanazidi kulala ili watupotezee muda, ili tusuluhu nao, ili tukienda kwao watubutue. Ila Mungu akasema hii haifai bwana, inabidi watoto wangu wapate alama 3 kule, wakienda waendelee kufanya yao.
Shukrani.